Ndio akaenda kalileta dume kubwa. Sasa ile dume walioshika hawaonekani, waliochinja hawaonekani, lakini mimi niambiwa achama, lakini nilivyo achama niliona kichwa kinakatwa cha ile mbuzi. Mimi nikaachama kwa sababu nilikuwa nimeshalishwa vitu, nishapewa na somo, nikanywa ile damu kama maji. Baadaye hapo nikapelekwa nje. Katika kupelekwa nje, basi nikapelekwa, ilikuwa ni mchana mchana kabisa, jua linawaka saa 6.
Hiyo ni mchana usiku.
Ikifika tu saa 6 tunakutoa nje.
Kwanza ile wiki mbili ulikuwa unatoka nje utoki?
Ile wiki mbili kwa sitoki nje.
Sasa kujisaidia na kwa
Kujisaidia nilikuwa na nyea humo humo ndani, wanaleta ndoo najisaidia kwenye ndoo, wanaenda kumwaga huko, mimi sijui. Kwenye kuoga na ogea humo humo, kwenye yani ni, kwanza nisheti ilikuwa siwezi kubadilisha nguo. Maana nilikuwa na mavazi yao hayo mekundu tu. Yaani nilikuwa navaa nguo moja moja jekundu mpaka chini, alafu inakuja nyingine juu inaishia hapa shingoni. Naona likishia hapa shingoni, basi ndio nilikuwa navaa hayo manguo na niko uchi.
nyama kabisa.
Nyama, lakini navaa hayo manguo sasa.
Lakini kuna muda ulikuwa unalala.
Siwezi kulala maana
Kwa wiki mbili umekaa.
wiki mbili nimekaa na siongei na mtu yoyote zaidi ya kuongea na huyo baba tu na baba na babu yangu. Akasema babu nisaidie mimi nisishindwe. Akasema ni wewe sasa. Kaanza kunipa masharti sasa. Kwanza hutakiwi kuogopa. Hutakiwi kukopesha nani kopi. Yaani uniangalie kama vile na yani hivi. Ukifumba macho umekufa au umeharibu dawa. Kwa hiyo nifanyeje? Uniangalie ninachokifanya. Mimi siwezi nikakuua wewe mjukuu wangu. Mimi nataka tuwe matajiri. Kwa nini sisi tumekuwa maskini hivi? Na kati tuna mjukuu ameamua kujitolea. Unaona? Akasema sasa ngoja nikutengeneze. Basi kweli baba alishika panga. Kitu cha kwanza kabisa alishika panga. Ile panga kama nataka ukate wapi? Akasema nataka nikate shingo.
Ukate shingo.
Kama unikate shingo tena babu, si nitakufa? Akasema hamna, ninajaribu ili nione kama ile dawa ambayo nimesha kuwekea humo inafanya kazi. Nikasema baba haitakata. Akasema ukati wewe usiogope. Na usiogope na usitetereke na usifumbe macho. Niangalie tu na uweke mikono hivi kama vile gwaride, si unajua gwaride? Weka mikono hivi na utenge shingo vizuri kabisa, usiogope na uliangalie panga linavyoshuka.
Mpaka uliangalie.
Yani liangalie panga hilo linakuja linashuka kweli. Na kweli baba katesti bwana. Alivyopiga lile panga, sikufichi mtu ndugu yangu. Lilipinda hivi. Lilijipinda kama si unajua kuchora X, linajipinda kwa. Basi akawa amenipa dawa moja nikaweka hapa, akanipa na dawa nyingine nikaweka hapa, nikaweka na nyingine nikaweka katikati ya ulimi. We kushoto nyingine kulia, katikati ya ulimi. Nikaziweka. Sasa nimeziweka, akasema usifyonze wala usinani, usiongee chochote kile. We kaandamizia tu, ubane tu meno tu. Basi nikakandamiza, nikabana meno, nikawa naoga yale maji. Kiukweli nilioga hatua ya kwanza yale maji, nikaona kuanzia utosini hadi unyayo yanashuka chini. Lakini yanaposhuka chini hayakauki wala hayatembei sehemu kwenda sehemu nyingi. Yaani ni ile ile saizi yangu mimi, yananizungukaga tu mimi yale maji. Unaona? Naoga yananizunguka tu. Kumbe yale maji sio maji, ni moto. No? Na kumbe sio moto tena, ni maji. Unaona sasa? Sasa ule moto unazidi kuwaka. Sasa kila unapozidi kumwaga yale maji mpaka maji yakaisha. Nikaambiwa nyanyua ndoo ujimwagie hivi. Pwa! Yaani kama vile nimejifunika sasa, si unaelewa? Nikajimwaga hivi. Pwa! Yaani nilipojimwaga hivi ile ndoo sikuficha leo ninyang'anya ni nani. Wala sikuiweka chini mimi. Nilijikuta tu nimeweka mikono hivi juu.
Mambo vipi? Mimi naitwa Davistar Mata, Mr Facts, mtu wako makini kabisa. Karibu sana katika kipindi cha Mikasa, kipindi ambacho kinakuwa kinakutanisha na watu ambao wana experience tofauti katika maisha yao. Sana ni vile vitu ambavyo pengine hujawahi kuvisikia, lakini ndo kwa sasa unavisikia, na vitu hivi mara nyingi sio vya kawaida. Kwa hiyo leo niko na bwana mmoja hapa ambaye mkasa wake ni hatari kabisa, kwa sababu yeye mwanzoni alianza kuwa katika masuala ya udokozi udokozi tu, wizi tu wa kawaida ile, lakini namna alivyokuwa anaenda ndivyo ambavyo alikuwa anapanda. Kuna matukio mengi sana kayafanya ambayo baadaye zaidi aliingia katika kutumia dawa katika maana ya mazindiko yale makubwa, kiasi ambacho kumkamata huwezi, anaingia popote, risasi haziingii, na akafanya matukio mengi sana ikiwemo ya watu kuuawa. Alishafanya vitu hivyo vingi sana. Sasa kuna namna ambavyo yeye alifanya ilikuwa ni hatari, kwa sababu alienda mpaka kuzimu. Kuzimu kwenyewe pia hakukuwa kwa kawaida. Alikuwa na babu yake, babu yake ndo alimpatia hizo dawa za kumuingiza kule. Kule kuna dunia nyingine, na kule ndio ilikuwa sehemu yake ya mwisho yeye, ili aweze kutoka akiwa mkomavu kabisa, amewaka mwamba, huwezi kumfanya kitu chochote. Lakini sasa hivi Yuko mtu safi, mambo yote mengine alishayaacha, kwa tuko naye hapa, ana vitu vingi sana vya kushare. Story ni noma, hatari kabisa. Lakini ukiona kama mtu hivi anaongea, manake anaelimisha, anataka kama wewe una kitu labda unafikiria kufanya ujambazi au kitu chochote kibaya, basi ukiache, kwa sababu siku zote mwisho wake unakuwaga ni mbaya. Kwa hiyo tuko naye hapa na tutazungumza naye mambo mengi. Bwana vipi?
Safi kaka, habari za asubuhi?
Salama kwema?
Kwema ndugu yangu.
Mambo mazuri.
Mambo ya mazuri na namshukuru Mungu naendelea vizuri.
Tuko sehemu gani hapa?
Hapa tuko Tandale. Ndo niko hapa mazingira haya stand, mazingira ya stand hapa ndo nimetulia. Basi kama umeweza kunipa nafasi hii, kwanza ninashukuru kwa maana watu wengi hawajui na watu wengi wanakuelekea, wengi hawapajui. Basi
Sasa tuende taratibu, na mimi nikuasi, nikuombe kitu pia. Unajua ukisema utuelezee vitu fulani alafu viache, itakuwa haiko sawa. Alafu kama umeokoka, wokovu wako utakuwa bado. Yaani kama kuna vitu utavificha. Kwa hiyo utuelezee kabisa kila kitu kilivyokuwa, ili watu ujue hivi vitu vipo. Ujambazi upo, lakini yale mambo ya giza yale watu ndio hawayajui kiundani zaidi. Kwa hiyo ukielezea hivi watu watafahamu, watapay attention zaidi namna ya kujikinga, wakimbilie kwa Mungu. Maana kuna watu wakipata vitu kama hivyo wanaenda tena kwa waganga. Kwa waganga ni kule kule, unakuwa bado hujakimbia tatizo. Kwa hiyo uzungumze vitu kwa deep zaidi. Kwanza vitu vilianzaje? Mambo yalianzaje?
mambo yalianza wakati mimi nilikuwa bado mdogo. Nilikuwa na wazazi wangu wote wakiwa wote, baba na mama, wakitulea tukifurahia maisha. Baadaye baba akapata na roho ya mauti akafariki. Baada ya kufariki, ndugu jamaa marafiki wakagombania mali, tukawa sisi tumebaki kama watoto yatima. Mama wakamtelekeza, walipomtelekeza mama akawa amekimbilia huko kwao, basi huko kijijini, ikawa ameshindwa kutulea, tukawa tumeishi kama yatima. Basi mimi ndio pale nikajiongeza kama mimi nilikuanzia, nikaanza kutafuta maisha. Nimeanza kutafuta maisha, niko nasoma, nimejisomesha mimi kama mimi. Shuleni nimeiba hela za ada sana. Wamekusanya hela za ada shule, nimekusanya mimi mwenyewe, nimechukua. Baadhi baadaye hapo tena naendelea kusoma, nilikuwa naenda naiba dagaa, naiba dagaa, naenda nauza, hivyo hivyo mambo yanaendelea hivyo hivyo, nabeba mizigo, nasopa, napiga mkasi, naiba, yani vitu vidogo vidogo, lakini mwisho wa siku Mungu sio Asumani, nikaanzisha kazi fulani hivi ka kujistiri ili niweze kujikizi mahitaji yangu. Nikaanza kuiba kwa kunjia kutumia timing shop. Wengi hawajui maana ya timing shop. Maana ya timing shop ni mtu kuiba wazi hadharani, watu wanaona, lakini anatumia ujasiri kabisa, sio kwamba anatumia dawa wala nini, anatumia ule ujasiri wa kuiba.
Aya, sasa kabla hatujaingia kwenye timing shop, kipindi chote hicho uko mkoa gani?
Kipindi hicho niko mkoa wa Kigoma.
Kigoma. Sawa, kuna tukio ambalo linyeleza pembeni. Hem, tuanze kwanza. Ulianzaje kuiba? Tukio la kwanza kabisa unakumbuka?
Tukio la kwanza nakumbuka, nilikuwa niko Kigoma ambapo wanaipa Rubirizi. Ndio tukio la kwanza lilianza, ambapo mimi nilikuwa nikitembea sina hela hata ya kula na njaa, afu nimetoka shule nashindwa nifanyeje. Kikweli kawa nimeingiliwa na hali ya tamaa, nikaiba baskeli. Nimeiba baskeli, sikuwahi kukamatwa na baskeli. Nikaenda nimefika sokoni Mwanga pale, nikaiuza ile baskeli, nikawa nimepewa shilingi 2500. Ile 2500 ndio ikawa imenisaidia, nikapeleka nyumbani unga, maza kuelewa ile hela nimetoa wapi. Lakini nikawa nimemletea unga, tukala ugali siku hiyo, tukala tumeshiba. Lakini katika kufanya hivyo nililala na wazia jinsi ya kupata hela.
Ile ilikupa kama kumbe naweza kupata hela kupitia njia.
Zaidi ya hii, hebu ngoja nifanye hivi. Basi ndio nikaanza sasa hivyo. Shuleni wamekusanya hela za ada, mimi nilikuwa natoa ada mwishoni kabisa, na wasumbua mpaka walimu wananifukuza, lakini ili tu nikadirie ule muda, hela zote zimeshakusanywa. Naenda kwa mwalimu mkuu, nilikuwa napitia dirishani nyuma. Unaona? Yani namvizia tu akitoka ndani kabla kwenda kuangalia darasa jingine, mimi napitia kule dirishani nyuma. Na enzi hizo imekuwa madirisha ya vioo, yale vioo vya mbao. Sasa nakuta ameacha kamlango kadirisha kamoja. Sasa mimi napitia kule, ni ujasiri wa tofauti huo. Nikaingia, naingia mle, nikafungua drawer nakutana na hela kabisa, ilikuwa za sile silver hizi elfu kumi kumi, hizi za 10,000 za blue blue, shilingi 10 10, shilingi 5 5 zilikuwa nyingi. Sasa mimi nilikusanya zote nikaweka kwenye mfuko, nikapitia kwa nyuma, nikatokezea, nikaenda nikarudi darasani, lakini nikawa nimezificha kwenye sinki la choo zile fedha. Zile sinki la choo nilibinua nikadumbukiza mle. Sasa mimi nikarudi darasani kama vile nilikuwa nahalisha.
Ugonjwa.
Gonjwa. Yaani nilishikwa na tumbo ghafla kwa sababu hivi mchenge mwalimu alikuwa ananifundisha.
Sasa ina maana kumbe ulifanya tukio alafu kaendelea kuwepo mazingira shuleni.
Yaani nimefanya tu. Na hapo sijatumia dawa yoyote. Hapo natumia ile roho ya ujasiri tu.
Hapo una miaka mingapi?
Na miaka kama 12, 13. Yaani nilikuwa darasa la 3. Unaona? Basi by the way nilivyomaliza hapo nikawa nimetoka sasa kule chooni, nimekuja nikamwambia mwalimu jasho linanitoka sasa. Ile jasho kunitoka mimi. Sasa ndio kila mtu, mwalimu akasema vipi? Nilikuwa naharisha sana hadi tumbo. Akasema basi kutu unapumzika hapo nje upate kanini kahewa. Kumbe mimi ile kupungua kwangu hewa ndo napumzika hivyo kukimbia ile kutoka kule kwa mwalimu mkuu mpaka kuvuka madarasa mengine kuja mpaka kwenye darasa langu, na maana nilikuwa nakimbia ile hali. Nikawa napumua. Lakini baada ya hapo nimeingia darasani nikamwona mwalimu mkuu kule chuo, maana madarasa yalikuwa yanaangaliana hivi. Yeye yuko kule, mimi niko huko. Na hapa tena katikati kuna shule. Kwa hiyo nikawa nimeyapita yale madarasa sasa, namuona mwalimu mkuu kule anatoka kama vile amechanganyikiwa. Hey, sijui na nini. Wakaanza kuitana walimu wote kwenda kufika kule wakasema ameibiwa hela za ada. Sasa ikabidi kipigiwe msako darasa zima. Na mimi darasani nilikuwa ni mpole, yani mbwa, yani unaweza ukanikanyaga hata nisiseme. Kwa sababu nilikuwa najua ninachokifanya. Unaona? Sasa darasani mwalimu hata ukija mimi kunisingizia mwalimu ananitetea. Huyu kijana hamna.
Pole sana.
Pole sana na wala hanaga vurugu. Kumbe mimi ndio nawaibiaga. Hapo hapo tena mwalimu nishawahi kumuibia simu na yeye hapo kipindi hicho masimu haya mamotorora yale. Ndo alikuwa nayo niliibaga mimi mwenyewe huyu huyu. Unaona? Hiyo wakaingia darasa kuna nini kuilipa, mimi sikuilipa, nikamwambia mwalimu mimi siwezi nikalipa kitu ambacho sijaiba. Aibe mtu mwingine afu nilipe mimi. Kumbe mimi huyo ndo nimeiba. Unaona? Basi mwalimu alipochanganyikiwa pale ikawa nini na nini, zile hela nikazichukua nikampelekea mama. Kwa hiyo wengine wakakamata, walikuwa wanajiita waunioni, wakakamata wakaenda wakazilipa zile hela. Mimi hazikunihusu. Mimi nikawa nimezichukua kama mimi. Na mimi baadaye kwa sababu kwa kuna ulinzi wa mapolisi eneo hilo la shuleni, nilijifanya kama nimeenda nyumbani, nikarudi kama vile nacheza mpira. Maana jioni kwa kuna wacheza mpira pale. Maana zile singeweza kwenda chooni kuzichukua pasipo mimi kutumia akili. Niliangalia na nikizichukua pale watu wananichunguza watanikamata. Ikabidi mimi nitumie sasa akili ya kuzichukua zile fedha. Nikatoka nikaenda kwenye mpira wanacheza. Nikajifanya na mimi kuangalia kushangaa mpira. Mara nikajifanya kama nimeshikwa choo na haja kubwa, nikaingia chooni kule. Kule chooni sikuingia, niliingia moja kwa moja nikapita kwa nyuma ya choo. Nikaenda nikafunua lile sinki, nikachoa zile hela zilikuwa kabisa zina kinyesi kiukweli, niseme ukweli. Zilikuwa
Kule zidumbukiza kwenye tundu kabisa.
kwenye sinki lile sinki, si unajua sinki dogo la kukusanya kinyesi ili lipeleke kwenye sinki kubwa. Sasa ndo niliinua lile bomb lile block cement lile nikachomeka mle. Sasa watu si wanaendelea kujisaidia. Wana maji yanaenda napeleka mle. Sasa nilikuta kinyesi kimejaa juu ya ule mfuko, yani nimeweka mahela mle. Lakini nilitoa hela zile nikakunguta kile kinyesi nikaweka kwenye sehemu zangu za siri. Nikaenda, nimeenda nimekutana nimepishana na mapolisi vizuri, hakuna wa kuniuliza. Nikaenda mpaka nyumbani, ilikuwa mida ya saa 12 jioni. Maana shule walifunga kwa sababu wakasema hela zimeibiwa za shule, hakuna tena kusoma mpaka tufanye upelelezi zaidi. Sasa tukawa tumepewa kama wiki nzima. Naona. Sasa mimi katika nimechukua zile fedha nikapeleka nyumbani. Mara sasa sijui ni woga na yeye akaanza kuwa anawagawia ndugu zake. Badala
Anagawa pesa.
nikamwambia wewe nimeleta fedha, utumie sisi tupate maisha mazuri, tununue, tuvute umeme, tuvute maji. Wewe unaenda kutuwapa ndugu zako unategemea nini? Kiukweli Maza alikuwa hapendi mimi nifanye kitendo kama hicho cha wizi. Unaona? Akawa ananipiga biti sana, ananigombeza sana. Nikamwambia Maza, maisha tulionayo asiwezi kukubali mimi, maana baba akutulea hivi. Kwa nini tulistafute maisha? Sasa kakaangu mkubwa akawa yeye kwa kunipiga, maana nikitoka ananipiga, nikichelewa kurudi nyumbani ananipiga. Kwa hiyo ikabidi sasa nichukue maamuzi ya kutoka nyumbani kabisa.
Ukahama nyumbani.
Nikawa kama mtoto wa barabarani. Basi nilikuwa mtoto wa barabarani, nikaanza kuiba dagaa kama nilivyokueleza hapo awali.
Tueleze tukio la dagaa hapo, namna ulivyokuwa unaiba kwa dagaa hapo.
Kwenye dagaa hapo kipindi hicho niko Kibirizi Kigoma. Tulikuwa naenda pale Kibirizi, wameshavua wavuvi dagaa, si wanaanika hapo juu, hapo wanaenda juu kule kuota jua. Wakiota jua, sasa wewe kule chini wanaacha bila mtu yoyote. Kwa hiyo wanabaki tu ni jua ndio linakausha zile dagaa.
Hapo ni ufukweni.
Ufukweni hapo, ufukweni.
Kwa dagaa wanawanika karibu na ziwa.
Yaani kwa mfano ziwa hili hapo, hapo wanaweka nchi kavu hapo kwenye mchanga. Kuna wanaoanika kwenye mchanga, kuna wanaoanika kwenye juu ya nyavu. Sasa mimi nilikuwa na dili za juu ya nyavu kwa sababu ndio zilikuwa nyingi. Sasa mimi nilikuwa naenda, kuna sehemu wanaoshia matoroli hapo Kigoma Kibirizi hapo.
Yale matoroli wanapoyaosha na mabaskeli. Sasa mimi naenda napitia ile njia, nachukua zangu junia moja. Napitia zangu mle, naogelea naogelea naogelea, naenda naibukia pale karibu na dagaa.
Chini kwa chini.
Chini kwa chini. Nikiibukia kwenye dagaa pale, nachokifanya nakusanya zile dagaa, nazikusanya nakusanya kwenye lijunia, nakusanya nakusanya mpaka zile zinazonitosha, naona hizi zinanikizi mahitaji yangu. Nikishamaliza nasukumia kwenye maji kama robota hivi, nalidumbukiza kwenye maji. Sasa likishadumbukia kwenye maji, sasa huwa dagaa zinaelea.
Hazizami kuna maji.
Zinaelea kwa sababu zinakuwa zimeshakauka, mpaka zije zinywe maji ndio zinazama. Sasa nimeshazifikisha pale kwenye maji, mimi sichelewi, maana kuogelea najua, nikawa nimesukuma kwenye maji. Sasa nakuwa naogelea, nikiwa naogelea hivi nazipiga kichwa, zinasogea.
Yaani ule mfuko unapiga kichwa,
Kichwa tu unaenda mbele, unaenda wenyewe na maji. Sasa wewe ukiwa kule mbali unakuna kama vile nilijitu fulani linaelea kwenye Sioni, mimi sioni, mimi nakuwa niko chini kabisa na nakupa pua tu.
wewe huonekani.
Nakupa pua tu na kuangalia kama kuna mtu anayeniona basi. Ndio nilikuwa hivyo. Basi nakuwa naogelea, naenda kutokea kule kwenye matoroli. Alafu naambia nisaidieni, wananiweka kwenye toroli, napeleka mpaka sokoni. Nikishapeleka sokoni, mimi nauza dagaa wabichi na wakavu, nauza wote kwa pamoja kwa sababu wote nafika naanika pale. Mpaka dagaa zije kuisha, zitakuwa zimeshakauka vizuri. Kwa unakuta wananipa hela. Nikirudi nyumbani naenda nina hela. Nikifika nyumbani naanza kupigwa. Sasa nikawa nachukia hiyo hali kiukweli. Sasa siku moja sisi ziwa la Kigoma linafungwa. Unaona?
Linafungwaje?
Linafungwa, yani hakuna kuvua tena, yani kuna miezi ya kufunga ziwa.
Huo ni utaratibu upo mpaka leo.
Utaratibu upo huo. Mpaka leo. Na maana kuna muda wa miezi mitatu ya kufunga ziwa na kuna miezi mitatu ya kuvua.
Lengo likiwa ni nini?
Lengo ni kusubiri samaki zikue ziwe nyingi. Na dagaa wawe wengi. Kwa hiyo wanafunga ziwa, kuna watu kuingia ziwani. Sasa siku hiyo kipindi hicho sasa dagaa zimefungwa. Sasa hakuna cha kufanya, sina hela, sina nini, na njaa ndio hivyo tena, maisha magumu Kigoma unapopajua palivyo. Bwana, siku moja sasa niko mimi pale nikaanzisha kitu kimoja kinaitwa timing shop. Sasa niko pale namuona yule jamaa wa dukani anatoka hapa umbali mrefu kama wa mita 50, 20 anaenda kucheza karata.
Timing shop ni nini?
Timing shop ni wizi wa maduka mchana, wizi wa mchana wa maduka ambao si kwamba kubomoa au si kwamba kutumia risasi au bunduki, unatumia akili. Yaani unamtime yule mtu, unamvizia yule mtu.
Cheza na akili yake.
Yaani unacheza na jinsi anavyozubaa. Yaani kwa mfano unaweza ukawa umekaa hapa hivi, akitoka hapa, kwa mfano huu ni mlango wa duka. Akitoka ndani ya mlango akaenda nje, kwa mfano hata nyuma hivi labda kujisaidia, mimi naingia ndani. Nikishaingia mle ndani, naingia kabisa kama kwangu. Na nikifika mle sidili na kitu kingine, nadili na hela. Naona. Kwa hiyo hela labda unakuta mtu amepanga hela zake pale, amezikusanya, amepanga, amezikusanya zimekuwa ni nyingi. Kwa hiyo mimi nafika tu nikuzoa tu nikuweka sehemu zangu za siri. Sehemu zangu za siri. Nachukua nazo zitaka mpaka panajaa. Yaani nahakikisha pameshiba. Natoka tena hivyo hivyo, unakuta yule jamaa bado amefanyaje? Amezubaa.
Unacheza sasa na muda pia.
Yaani nabeza na muda. Siwezi nikasema tena kukaa masaa mawili dakika. Yaani kile ni kitendo cha dakika moja au sekunde 10 tu. Ni ta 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 umeshatoka. Ukishatoka na unapishana naye kabisa na hakujui. Unamkimbia hivi. Sasa nimepiga hiyo ndio nikasema kumbe kuna kuiba hivi. Sasa ndio nikawa nimeanzisha sasa hiyo nini ya hapo hapo ya timing shop. Nikaianzisha hapo. Sasa nimeenda Tabora, nikaiba hivyo hivyo, nikarudi hivyo hivyo. Sasa siku moja sasa ambayo ilikuwa ni siku ambayo mimi sikuwahi kusema katika maisha yangu kama inaweza kunitokea.
Kawaje siku hiyo?
Siku moja hiyo nimeenda kutafuta hela, nimeshinda kuanzia asubuhi sijapata hela. Natafuta timing shop wote hakuna naye anayezubaa. Sasa nikabidi nifanyeje? Ikabidi sasa nianze kutafuta hata madepo haya. Nikasema madepo na wenyewe wanauzaga hela wanaweka ndani.
Madepo ni nini?
Madepo ya bia, ya vinywaji haya wanaolangulisha vinywaji.
Jumla jumla sijui.
Jumla ndio hao hao wa jumla. Sasa mimi nikafika ile eneo nimkuta kuna mama mmoja hivi.
Huko Kigoma.
Kigoma huko huko. Hiyo barabara ya kwenda Mwanga. Kutoka mjini kwenda Mwanga. Sasa natembea hivi namuona yule mama yuko kwa nje, lakini wana vijana hao wawili wa kumsaidia kutoa kreti nje na kuziingiza ndani tupu na ambazo zina bia kuzitoa nje. Sasa wale vijana leo si hiyo jioni imeshafika saa 10, saa 10 hivi. Yaani nimeshinda tangu asubuhi hata sijara aisee. Nimefika pale namuona yule mama yuko kwenye kiti kwa nje. Lakini mlango ameuacha uko wazi, lakini uko karibu na mlango. Wale vijana wako kule wanacheza karata. Sasa nimeangalia pale, nimefika pale sasa. Mimi kama mimi Nikawaona wote walivyozubaa. Nikamwona huyu mama yuko pale, hawezi kunizuia mimi kuchukua hela pale.
Hata kitokea akakuona.
Akiniona kiukweli na yani huwezi jua, huwezi tegemea hilo. Wewe unachoomba tu, unajua hata mwizi lazima aseme Mungu nisaidie. Hata mchawi lazima aseme Mungu nisaidie. Kwa hiyo nilisema Mungu nisaidie nisikamatwe ili familia yetu iishi. Unaona? Basi nikawa nimempita yule mama kiukweli, nilimpita hapo hapo akiwa amekaa hapo hapo. Nikaingia mpaka ndani. Nilichokutana nacho nilikutana yani alhamdulillah.
Wakati unapita alikuona hajakuona?
Kuniona wakati napita hakuniona, wakati natoka hakuniona.
Ulivyoingia?
Niliingia, nilipoingia kiukweli ni Mungu saidia, Mungu si Asumani. Nilikutana na begi limejaa hela. Na hela enzi hizo zilikuwa ni hela za shilingi za Tanzania za zamani za blue. Na hizi zilikuwa kama milioni 30. Kama mzigo mzito ambao mtu mwingine kama una roho ngumu huwezi beba.
Mzigo huo unatoka kuna umaskini huo.
Bana we, ndio nikasema ngoja nitoke sasa kwenye umaskini. Hapa nimeaga. Yaani nachukua zile nasema hapa sasa umaskini kwetu hamna. Sasa kutoka sasa kazi.
Zilikuja wapi?
Kazi kwenye kutoka nje. Tumeshachukua zile hela, kutoke na mtu yuko hapo mlangoni utamtokaje? Na hapo sasa unapiga mahesabu, je, wale wakigundulika wakija au wakaja mtu kununua kuna nini kuna kuja kununua, kurangua vitu pale. Je, akinikuta mle? Sasa ndio nikawa nacheza sasa na Mungu sasa hapo. Mungu nisaidie asije huyu, Mungu nisaidie wale wasiamke. Mungu nisaidie huyu mama sigeuka akaangalia. Maana akigeuka hata nyuma kidogo hivi ananiona. Maana si hapa. Naona bana we. Sasa nikawa nacheza na yule maza. Sasa sijui ni neema ya Mungu, sijui ni bahati nzuri, sijui labda Mungu alikuwa amepanga. Ikatokea ajali huko huko. Nikasikia puu. Ghafla yule mama akawa amegeuka kuangalia kule kwenye ajali. Na mimi ndio nikapata upenyo wa kufanyaje? Wa kutoka. Natoka nikampita hapo hapo. Nampita hapo hapo, lakini yule mama akabaka na shangani. Ni hakuelewa yani, mbona mtu amenipita hapa karibu au ametoka ndani au amepita? Lakini ukiangalia ile mazingira nimepita karibu, hakuna mtu akupita ile eneo, ni mbali na barabara. Kwa hiyo akipita mtu karibu labda kuna kitu amekifanya. Yule mama kama ameingia ndani. Alipoingia ndani na mimi nishakula chenga, nikala chenga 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 nikaondoka. Sikuwahi kufuatiliwa kwa kweli, sikujua kilichoendelea. Lakini baadaye nilipita pale nikuta ile depo imefungwa, hakuna tena kurangulisha vitu pale.
Maana walipata hasara kubwa
Kubwa sana. Walipata hasara kubwa ambayo kwa wafanyabiashara kiukweli waliumia nahisi. Basi mimi nikaenda kule nyumbani nikamwambia mama hivi, mama ndio akawa ameniambia sasa, ndio akaanzia sasa maajabu hapo.
Haya. Hapo ulikuwa ushatoka nyumbani au bado?
Hapo yani ndio nilikuwa nishatoka nyumbani kwa sababu niliiba zile hela ni nyingi, ikabidi nirudi nyumbani. Maana zile asingeweza kwenda nazo mtaani. Ikabidi tu nirudi nyumbani ili nizifiche nyumbani, alafu ndio niwaambie ndugu jamaa waje tujue tunafanyaje. Maana kakangu nilikuwa siwezi kumwambia vyote, maana kakangu naye alikuwa ni yani mnafiki. Anaweza kata kaniuza. Unaona? Ikabidi tu nimwambie mama, mama kumwambia akasema sasa hizi hela ni nyingi, hata mimi siwezi nikazitoa, wanaweza wakakuua. Sasa nenda ukatafute dawa. Kama ataenda wapi? Nenda kwa babu yako huko Kasulu.
Mama akakupa ruhusa.
Babu yangu kiza wewe akiza baba yako yupo kweli. Basi ana sikuwa sijawahi kumuona kabisa yani.
Ulikuwa ushawahi kumuona huko bado?
Yaani ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza sasa kwenda kwa babu. Naona? Sasa ni mimi nikabidi nitoke hapo nikachukua hela zangu kama 500,000 kama milioni 1 hivi. Nikaenda mpaka kijijini. Na enzi hizo milioni 1 ni nyingi mzee, ni hela ndefu kweli.
Hiyo ni kama mwaka gani?
Mwaka kama mwaka 98 hivi 99.
Muda mrefu sana.
Sana, ni muda mrefu, muda mrefu sana. Basi mimi nikaenda kijijini.